Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Baada ya wanaharakati mbalimbali kusambaza taarifa mitandaoni kwamba CLEMENCE MWANDAMBO ametekwa na watu wasiojulikana siku ya jana, hii leo jeshi la polisi wamezikanusha na kutoa taarifa rasmi kwamba CLEMENCE MWANDAMBO yupo mikononi mwao akihojiwa kwa tuhuma za uchochezi. Sasa taarifa rasmi ya jeshi la polisi mkoa wa Mbeya chini ya kamanda wake yani RPC imeeleza kwa kirefu kidogo kuhusu sakata hilo, na ngoja nikusomee neno kwa neno bila kutia neno wala kupunguza neno. Taarifa kwa umma, ambako taarifa hii inasema ameshikiliwa na jeshi la polisi Mbeya kwa tuhuma za kijinai. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mwalimu wa shule ya awali ya St Clemens, ndugu Clemens Kenani Mwandambo, mkazi wa Uzunguni A jijini Mbeya kwa tuhuma za uchochezi. Mtuhumiwa alikamatwa mnamo Novemba 21, 2025 saa 5 na dakika 20 asubuhi maeneo Uzunguni jijini Mbeya, akitoa na kusambaza maneno ya uchochezi na uchonganishi kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram. Upelelezi unakamilishwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake. Ni taarifa ambayo imetolewa na kamanda wa polisi pale katika mkoa wa Mbeya. CLEMENCE MWANDAMBO amejizolea umaarufu mkubwa mitandaoni kwa takriban miezi mitatu sasa, akijirekodi picha mjongeo, yani video mbalimbali, akitoa maoni yake kuhusu masuala tofauti tofauti yanayoendelea nchini, na wakati mwingine akishauri au kukemea au kuonya kuhusu jambo fulani, na akijitambulisha kama baba yenu CLEMENCE MWANDAMBO. Hivi karibuni alionekana katika video moja akibeza harakati za maridhiano ya kisiasa zinazoendelea hapa nchini, huku akieleza kama maridhiano yana chembechembe za unafiki ndani yake. Na katika video hiyo yalizuka maoni mbalimbali kinzani kuhusu hoja zake. Bado haijajulikana kama video hiyo ndiyo sababu ya kukamatwa kwake au la, na kama video hiyo ndio imefanya atuhumiwe kwa uchochezi, lakini kwa sababu jeshi la polisi limesema bado linaendelea na upelelezi, basi sisi Day 2 News tutakupa update kwa kadri tutakavyokuwa tukipata taarifa rasmi. Mimi ni Kelvin Raphael Zungu.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.